TV popote pale ulipo, karibu sasa katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Tandale kwa Mkunduge jijini Dar es Salaam leo umewaongoza wakazi wake kufanya usafi katika mito na mifereji ya kupitisha maji katika mtaa huo kwa lengo la kuhakikisha kwamba takataka zote zinazotupwa ndani ya mifereji na mito zinaondolewa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Omari Kajo amesema takataka hizo zinazotupwa zimekuwa zikisababisha maji kushindwa kufuata mkondo wake, hasa pale mvua inaponyesha, na hivyo maji hayo kwenda kwenye makazi ya watu, jambo linalohatarisha usalama wa wananchi.
Tunasafisha kwa sababu uchafu umejaa sana kutokana na daraja hili kukatika. Kwa hiyo uchafu umejaa pale, umeziba sasa hapa maji, matokeo yake maji yanaingia katika majumba ya watu.
Na huwa inatokea athari gani maji yanapokuwa yanapita hapo chini ya daraja?
Athari ni nyingi sana, si kama hivyo unavyoziona. Kwa mfano pale zile taka zimejaa, kwa sababu maji yanakuwa yapita, inabidi yarudi nyuma sasa.
Katika mtaa wetu leo tumeamua kulingana na mafuriko na takataka zilizojaa mtoni. Tumeshindwa, tumevumilia, lakini kwa kweli tumeshindwa. Tukaamua kufanya harambee sisi serikali ya mtaa pamoja na vijana na wakazi wote wa mtaa huu ili angalau japokuwa kidogo kusafisha hapa darajani.
Hili ni eneo daraja, maji yanapita sana, ni mafuriko, maji yanakuwa yanagoma, yanakuja kwa wananchi. Unajua sisi Tandale hatuna mafuriko. Kama kweli mto ungekuwa umetengenezwa vizuri na maji yanakwenda vizuri, kungekuwa kuna mafuriko kwa sababu ni njia. Sasa kwa hiyo madaraja haya yalivyokuwa yameziba, kwa hiyo maji yanatawanyika sana, na mvua iliyopita ile majumba mengi yaliingia maji.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana wa Tanzania wameshauriwa kuachana na dhana kwamba kilimo ni kwa ajili ya watu wa rika fulani, hasa wazee, na badala yake kushiriki kwenye sekta hiyo, kwani imekuwa ikichangia pato kubwa katika taifa na idadi kubwa ya mazao yake hutumika katika biashara. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mmoja wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya kilimo linalofahamika kama Jatu, Bwana Aminieli Muro, wakati wa mkutano wa pamoja wa wanachama wa Jatu.
Kilimo tunachokizungumzia hapa ni kilimo ambacho kinahusisha pia na ufugaji wa kama ng'ombe, mbuzi na ng'ombe wa maziwa, mbuzi na ng'ombe wa nyama na mifugo mingine pia kama kuku, bata na kadhalika. Lakini utakuta kwamba vijana mara nyingi wanapoogopa kushiriki katika shughuli za kilimo ni kitu ambacho kinawafanya wao waone ni ya wazee. Kumbe hata kama hana shamba, shirika limetafuta shamba ambapo vijana hao wanaweza kapata eneo na wakalima mmoja mmoja.
Kwenye kilimo kuna changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa tukianzia mashambani, unaweza ukakuta unalima alafu mvua haijanyesha. Hiyo ni changamoto mojawapo. Pili, changamoto nyingine kubwa ambayo ilikuwa inawasumbua watu, unalima pa kuuzia hakuna.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kesi za malezi ya watoto na kutelekeza watoto zimeongezeka katika mahakama ya watoto ya Kisutu jijini Dar es Salaam kutoka kesi 19 mwaka 2015 hadi kufikia kesi 159 mwaka 2016 kutokana na wazazi hasa wakina baba kutelekeza familia zao. Hayo yamebainishwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya watoto Kisutu jijini Dar es Salaam, Hakimu Devota Kisoka, ambapo wamewataka wazazi kutimiza wajibu wao na kuwa mahakama hiyo haitasita kuchukua hatua kwa mzazi atakayeripotiwa kutelekeza watoto na kutowahudumia.
Ndio maana watu wanakuja mahakamani kulalamika, anafungua kesi, kinachofanya mahakama itoe maamuzi ni ushahidi. Tukithibitisha kwamba yule ni babake tu hataki kutoa matunzo, tunamchukulia hatua. Tunamchukulia hatua, tunahakikisha kwamba kama ni mtumishi tunaweza tukakamata hata mshahara wake ili mtoto aweze kupata huduma kama anakuwa anakaidi amri ya mahakama. Wamekuwa wakishindwa mara nyingi kuhudumia familia zao, na hizo kesi sasa hivi zimeongezeka sana. Yaani zimeongezeka sijui mara tatu mara nne za kutelekeza familia. Na upande hasa mara nyingi upande wa wenzetu wanaume wanatelekeza sana watoto. Unakuta baba anakuwa na familia labda tatu nne, na kwa maisha ya sasa hivi kumudu ni ngumu. Lakini sasa mahakama ikae kimya, mtu ameshaleta lalamiko mahakamani, lazima tutamsikiliza na tutatoa tu amri.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.
Kurasa.